Mnakuja hapa mnasema nyinyi ni serikali. Kama sio sisi, nyinyi mnakuwa serikali ya nani? Ujiulize kwa hapo kwa hiyo kiti yako. Kama sio sisi, utakuwa serikali ya nani? Ambia Murkomen hiyo maneno alitamka jana, ambia mimi nimesema arekebishe alafu akanyaga hapa. Nakuja kusanyana hapa akina Suti hapa na nunua nunua akina Uhuru hapa. Hawa ndio wako na maneno. Wanapitia wapi mpaka afika hapa? Na title inatengenezwaje kama nyinyi ni serikali mara mbili? Inatengenezwa ya kwanza alafu unaunganisha ingine ya pili. Sasa ni sisi au ni nyinyi?
Inapigwa na kabila ya Ruto na unakula mshahara ya Ruto. Takuwa maneno mbili. Tuende au tuanze kuua polisi. Chukua taarifa kwangu. Usichukue ya mtu mwingine. Naomba unisikilize kwa makini. Unielewe kwa makini. Wewe unasimamiwa polisi Kenya mzima. Alafu polisi ameua watu. Nimekuhesabia ya kwanza huko nani ya pili. Alafu jana sita imekuwa. Ni polisi ina uniform kama ya kwako. Ana G3, ana AK, anapiga mtu risasi, ameungana na DC. Sasa hii kabila, kwa sababu Ruto ni kabila, ndio umetoa askari akuja tuue. Chakua hiyo ubaki polisi, sika hiyo ambaye ameua watu.
Tukapata kwamba hao watu wanalalia kazi. Lakini angalau hao watu wetu wa Narok wanalalia, watu wa Migori zaidi hata hawako Kenya, wako Tanzania. Security huko is completely out from the DC, OCPD mpaka wala wako hapo OCS mpaka chief. Kama chief hawezi pelekewa complaint kwamba ng'ombe imecross, anaona kama sisi tunatoka Tanzania. Ile mchezo umekuja hapa IG mpaka Watanzania wameweka jeshi hapa. Sababu ya upuzi wetu tu watu wafanyi kazi. Watu wameweka jeshi, anything can happen. Hata hii marisasi jana ilienda Tanzania, mtajibu Nairobi. Mtajibu sababu ya upuzi ya watu wafanyi kazi. Chupa, tunaomba Chupa taende, ni mtu ya mtu moja aende. Unaona yeye ni chairman ya security, mashamba inamalizwa, watu inamalizwa, mifuko inaenda, ameingia kuwa surveyor, anapiga watu. Kwani hata kama kulikuwa na issue jana dunia ingeisha, si angerudisha alafu tuje tukae. So tunaomba hivyo mtushughulikie kwa amani.
Poleni sana IG, rafiki yangu. Umesikia yale ambayo wananchi wamesema kwamba watu walipigwa risasi jana kama wanyama, na wanapigwa risasi na officers wako ambao wewe unasimamia. Surely IG, hii shida itaisha lini Kenya? Ambaye polisi wetu zamani, mimi nikigrow up, sijui ni training ya siku hizi hakuna, ama ni corruption, watu wananunua makaratasi ya polisi mpaka watu wanaenda ambaye hawafai kuwa polisi, ama shida ni nini? Zamani ilikuwa polisi wakisumbuana na watu, basi wanakufanyia ile inaitwa immobilizing, yani hawakuui, wanafanya kitu yenye pengine hutasonga, lakini unabaki na maisha yako. Hii style ya kupiga watu kichwa ilitoka wapi IG? Hii ya kupiga kabisa risasi yenye by the time una pull the trigger you know somebody's life is about to end and that person is in uniform. Surely IG, you don't want that to be your legacy. You don't want that to be the thing that your children will remember after you have left office, that you are a commander of a killer squad. IG, don't leave this place without taking action kwa wale officers ambao umeambiwa. This year, I mean, hakuna kazi yako hapa. Kazi yako wananchi wameshafanya. They have already investigated na wamekuambia ni kina nani. Wanajulikana, majina yao inajulikana. Kazi yako ni rahisi sana. Shika, weka jela, wapelekwe kotini, wafungwe maisha. Honestly, look at even the kind of things people are having to say. I'm sure even you are at pains to know that you are the man charged with providing security in our country, but now, because of these errant officers, wanakuchafulia jina, wanachafulia serikali jina, wanaharibu nchi yetu. As we sit here today, people are not happy. IG, it is my hope That when you arise to speak, utatueleza vile ni police station gani watu wanaenda kulala wakigojea kuelekea mahakamani, wafungwe na mambo yao ikwishe. Huyu county commissioner, unajua mimi nilikuwa nasikia watu wanasema oh, ni ACC ama inaitwa nini, hata sijui. Sisi wacha tu mlisema jina inaitwa nini, Dubat. Chubat. Yaani Chubot. Hii mtu hii nafikiri kama shetani aliumbwa, yeye aliumbwa mbele ya shetani alafu yeye sasa. Because when you are a disciplined officer, ingekuwa yeye ndiye angekuwa anakataza na kujaribu kuongelesha wananchi kuambia tafadhali tutulie tusikuwe na shida ile inakuwa. But umesikia testimony of all these people. Hawa watu wa kufanya mkutano watu wakuja waseme, but every person that has spoken amepatiana testimony kwamba he was the one in charge and giving command of how people are going to be shot. We cannot continue to tolerate such people. Huyo mtu umesikia testimony ya every person that has spoken here. I mean, because you are the one in charge with the investigation. Every witness that has spoken here ameongea na wako tayari kuandika statement. He is the one who pulled the trigger on that 7-year-old child. IPOA wako hapa. Mheshimiwa Ngeno alikuwa amesema anajua investigation haitafanyika. Hapana, roho yangu haiwezi kubali hiyo. Ati watu 6 wakufe na wanajulikana ni nani walipiga, si ati ni adui, na wako tu kwa Kenya hii wanapumua, wawachiliwe hivi hivi. IG bana, it's not possible. Hiyo hatuwezi kubali. Ile ambaye itatokea tutasema wacha itokee, lakini those people cannot rest easy. Justice, yani ndio roho ya hai watu. Unajua huwezi kurudisha maisha. There is nothing that can be done that will cause the pain that is in the family and the hearts of these people to go away. But at least to make them feel some sense of justice, action must be taken and swift action immediately. Tunataka by the time tunakuja kufanya mazishi, hiyo watu tuambiwe wameshafika kotini. Ndio sasa angalau tunasikia kitu inaendelea. Na hatutaki tena ile ukora ya kotini. Our judiciary is also becoming notorious. Kwa hizi cases za extrajudicial killing, mtu akistakiwa inaishia hapo. Anazungusha zungusha kesi, baada ya miaka 2, 3, 4, 5 unasikia ati wananchi walisahau. Hii tutafuata mpaka tuzeeke tuwe na nywele kama ya huyu mzee.
Nimesikia viongozi wenu vile wamesema, na wakati mimi nimetoka Nairobi, nimetoka na Deputy Inspector General wa Kenya Police Service Mr. Langat, ndio huyu wako hapa, Eliud Langat, tuko naye hapa. Pia nimekuja na Mr. Mohamed Amin ambao ndio DCI na ndio mkubwa wa investigations zetu zote, ndio sababu tuko hapa, na wakubwa wengine pia vile vile tuko na wao hapa kutoka kwa ofisi ile mimi nakaa kule Nairobi, na mimi nimeweza kuwasikia. Kumbuka ya kwamba mimi ndio Inspector General wa polisi Kenya yote, si ni kweli? Jana nilishinda upande ya Marakwet huko chini kusuluhisha maneno ziko huko, si ni kweli? Na nikifika jioni kwa kuwa kuna maneno, nikasema asubuhi ikiamka mimi nitaamkia upande gani? Upande huu hapa Ang'ata Barakoi. Na ndio sababu mimi niko hapa saa hizi. Na mimi nimesikiza viongozi wenu vizuri. Nimesikiza watu wote wale wameongea hapa. Nimewasikiza vizuri sana. Na kwa ile maneno nimesikia, nasema hivi. Kitu ya kwanza, tayari nimesababisha investigation kubwa kufanyika hapa, na IPOA pia wako hapa kuona ya kwamba kama kuna polisi yote ile ambao wamefanya maneno mimi nimesikia hapa, IPOA wako hapa kama oversight ya polisi. Polisi yote ambao ameoperate outside the law anabeba msalaba yake. Tuko pamoja? Anabeba msalaba yake. Mtu yoyote ambao amefanya kazi kinyume ya sheria atabeba msalaba ya.
Msalaba yake. Ndio sababu mimi niko na watu wale niko na wao hapa, investigations itaendelea. Nimesikia nyinyi wenyewe mumesema tuko hapa, tuko na DCIO. DCIO huyo atolewe hapa aende mahali ingine. Bwana Amin, huyo utoe hapa, peleka huko kwako headquarters huko. Alafu ulete DCIO mwingine hapa. Huyo to atolewe hapa, ulete mwingine hapa. Ulete ule atakuja kufanyia wananchi hao kazi vile kazi inatakana kufanyiwa. Ile kitu kingine nataka kusema ni vile nimesema investigation tayari they have been instituted, na wale investigators kutoka huko Nairobi tayari wako hapa na nyinyi, watakuwa na nyinyi tuweze kupata ukweli. Mtu yote ambao wako na maneno lazima awajibike kwa mambo yake, si kweli? Hiyo tuko pamoja. Tuko pamoja wananchi. Aya, hiyo mimi ni hakikisho yangu, mimi nawaambia kwa saizi. Ile kitu kingine, wale maofisa wako hapo ya GSU, hiyo komanda wa GSU hao watatoa hapo, peleka mahali ingine pale. Hao utatoa hapo upeleke ile mahali ingine. Ile kitu kingine mimi nataka kuwaomba, nimesikia mambo ya wale wamefanya uhalifu hapa. Mtu yote ametajwa amefanya uhalifu, yeye atabeba msalaba yake. Awe nani ama nani abebe msalaba ya. Sio tuko pamoja? Na si mnaamini mimi hivyo? Abebe msalaba yake. Ile kitu kingine mimi nataka kuwauliza wananchi, na kwa heshima kuu nataka kuwauliza, mweke amani. Mweke amani, maana amani ni jambo ya maana sana. Amani ni nguzo ya muhimu, na mimi nawaheshimu sana, maana hata jana bado mliendelea kuweka amani, si ni kweli? Hata mambo ikiwa gumu bado mliendelea kuweka amani, si ndio? Tuende kuweka amani, na tukitoka hapa mimi nawauliza, na ni kwa heshima kubwa sana, nauliza kwa viongozi wenu kwa heshima kubwa sana, hii mabarabara tufungue, biashara zetu ziweze kuendelea. Tuko pamoja? Tufungue barabara ndio kuwe na movement mzuri ya sisi wote. Tuwe tuko pamoja, sio? Na mimi kama Inspector General wa polisi nitafanya juu chini kuona ya kwamba polisi yetu inafanya kazi ambao inatakana ifanye kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sheria. Ile mtu ambao atafanya kazi kinyume na sheria atabeba msalaba yake peke yake. Hiyo tuko pamoja. Kwa hivyo mimi, maana naona hali ya anga inazidi kuenda vile inaenda, mvua ndio hiyo. Nataka kuwauliza tuendelee kuweka amani mahali popote tuko. Nyinyi ni wananchi wetu, nyinyi ni wananchi wa Kenya, si ni kweli? Sisi wote ni wa Kenya, sisi tunataka amani tu.
You are watching Wasos TV.